Kwa majina naitwa Omari Kirwanda, wakili kutoka Kigoda cha Sheria TV. Leo tutazungumzia mada ambayo inayoenda kwa jina la haki za watoto. Na leo katika kuzungumzia hizi haki za watoto tutaangalia sheria ya mtoto sura ya 13 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019. Kabla tujaangalia haki hizi za watoto, nilipenda tuangalie maana ya neno mtoto ni nani. Kimsingi, kwa mujibu wa sheria hii ya watoto, kifungu cha 4 kinatoa maana haswa ya mtoto ni nani, kwa maana mtu yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18 huyu atahesabika kuwa ni mtoto. Kwa hiyo akiwa na miaka 17, akiwa na mwaka mmoja, akiwa na miaka 15, huyu kwa kuwa tu yuko chini ya miaka 18, kwa mujibu wa sheria hii huyu atafahamika kama mtoto. Sasa kimsingi sheria hii imekuja haswa kuja kulinda haki na maslahi mapana ya mtoto baada ya kutambua kwamba mtoto ndio taifa la kesho, kwa maana ili taifa liendelee lazima kuwepo na uwezo watu kuzaliana, na pale ambapo tunatunza vizuri watoto wetu, basi hata kesho ya taifa letu inakuwa kubwa na maana zaidi. Kwa hiyo kimsingi tukiangalia haki, kuna haki nyingi za watoto, lakini tutakuwa tunaigusa moja baada ya nyingine. Haki ya kwanza ya mtoto kwa maana ya kipindi chetu na kwa mujibu wa sheria ni haki ya kutokubaguliwa. Mtoto ana haki ya kutokubaguliwa, kwa maana ya mtu yoyote haruhusiwi kwa misingi yoyote kumbagua mtoto, ima kwa msingi wa jinsia yake, kabila lake au asili yake, au kwa maana ya wazazi wake, kwa maana ya yeye mtoto hadhi yake, kwa maana kwenye jamii ana hadhi gani, labda mtoto wa maskini, mtoto wa tajiri, au mtoto wa vijijini na mtoto wa mijini. Kimsingi hatakiwi kubaguliwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo mtoto wa kijijini na mtoto wa mjini wanatakiwa kuchukuliwa sawasawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanatakiwa kuchukuliwa na kulindwa sawasawa. Mtoto labda kabila fulani na kabila fulani wote wanatakiwa kulindwa sawasawa. Isiwe kabila fulani basi watoto wake ndio wana thamani kubwa kuliko wengine, hapana. Au mtu anaamua tu kusema huyu nani Mgindo huyu, achana naye, au huyu nani, huyu bana Matumbi huyu, achana naye, hapana. Kwa kuwa tu ni mtoto, bila kuangalia asili, dini, chochote kile, ana haki ya kuto kubaguliwa. Na hii haki imeelezewa vizuri kabisa katika kifungu cha 5 cha sheria hii ya mtoto sura ya 13 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019. Kwa hiyo mtu yoyote haruhusiwi kufanya ubaguzi au kumbagua mtoto kwa misingi ambayo nimeitaja hapo, iwe dini, asili yake, jinsia yake, mahali alikozaliwa, au sio bwana, au kwa kuangalia uwezo wa yani uwezo wa kiuchumi wa wazazi wake au wa huyu mtoto, haitakiwi kubaguliwa. Haki ya pili, ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tulipenda wafahamu haki ya pili ya mtoto ni haki ya kuwa na jina, haki ya kuwa na taifa na haki ya kumfahamu baba yake mzazi, kwa maana baba wa kumzaa, pamoja na haki ya kufahamu familia yake, kwa maana ile extended family, kwa maana familia ile ambayo ya baba au familia ambayo ya mama. Kwa hiyo huyu mtoto ana haki ya jina, ana haki ya kupewa utaifa na ana haki ya kumfahamu baba yake wa kumzaa, pamoja na haki ya kufahamu ndugu ambao wa familia yake. Kwa hiyo mtu yoyote atakiwi kumnyima mtoto haki ya kuto kumpa jina au haki ya kutompa utaifa wake. Labda mtu anazaliwa anaambiwa, haambiwi kama ni Mtanzania au haambiwi, yani yupo tu ajui yeye ni taifa gani, hana jina au anampa jina ambalo halieleweki. Unaelewa mpaka hapo? Yote hayo ni jambo ambalo kunyima haki ya mtoto. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kupewa jina, tena jina zuri, ana haki ya kupewa utaifa na ana haki ya yeye mtoto kuweza kumfahamu baba yake wa kumzaa, na ana haki huyu mtoto wa kuweza kuifahamu familia yake. Hapa tuelewane vizuri, kuna tabia ambayo ya watu inajitokeza ya kwamba anazaa haswa mamama, tuseme mamama baadhi, sio wote, baadhi ya mama ambao si chukulii kwamba wapo sawa sawa. Mimi naweza nikasema mamama ambao wana matatizo fulani wana tabia ya kumfahamu kabisa baba wa mtoto huyu labda ni fulani, lakini kutokana na hali ya baba au labda aligombana na baba, Anaamua kwa makusudi kabisa kutaja baba mwingine, kwa maana baba yake anamwambia baba yako fulani, na inafikia hatua watu wengine wanaenda kubadilisha mpaka vyeti mahospitalini ili tu huyu mtoto amtoe kwenye baba yake yule ambaye wa kumzaa kumpa baba mwingine. Kwa hiyo kimsingi, kwa mujibu wa sheria hii, hilo ni kosa na ni kumnyima haki mtoto. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kumtambua baba yake wa kumzaa. Haijalishi baba huyu labda ana mtindio wa ubongo, baba huyu labda akili zake haziko sawa sawa, baba huyu labda mlevi, baba huyu labda ana tabia zile ambazo hazikubaliki katika jamii. Kwa kuwa ni baba yake mzazi, basi sheria hii haswa kifungu hiki cha 6 kinaelezea kwa upana zaidi haki ya mtoto kuweza kumfahamu baba yake mzazi, haki ya mtoto kupewa jina na haki ya mtoto kupewa utaifa wake, pamoja na kufahamu familia. Kuna watoto au wazazi wengine wanaamua kumtoa mtoto, kumhamisha kabisa. Wengine wazazi wenye uwezo wanafikia hatua ya kumtoa mtoto Tanzania kumpeleka nchi nyingine, lengo tu kuwatenganisha hii mtoto labda na ndugu zake wengine au na familia zake nyingine. Ndugu zangu, hili jambo si sahihi na ni kumnyima haki huyu mtoto, kwa sababu mtoto ana haki ya kukua na kuwafahamu hawa ndugu zake au ambao wana familia ile. Isije ikawa mtoto inafikia hatua watu wa Dar es Salaam au watu wa miji mikubwa wanakaa hawapeleki watoto vijijini kwao, kwa maana kujua asili yao, kujua familia yao. Haya yote pia ni makosa na kiukweli kumnyima haki mtoto. Kwa hiyo lazima wasikilizaji wetu wa Kigoda cha Sheria wafahamu mtoto yoyote yule ana haki ya kupewa jina, ana haki ya kufanya nini, ya kumjua baba yake mzazi, baba wa kumzaa, na ana haki ya kujua familia yake. Kwa maana tunasema, ukisema familia maana yake wana familia ambao wapo kwenye familia. Basi kwa mujibu wa kifungu hiki cha 6, haswa kifungu kidogo cha 3, kinaelezea wajibu wa mzazi au wazazi au mlezi, wajibu wa kwenda kumpeleka mtoto kumsajili, kwa maana ya kwa msajili wa vizazi na vifo. Kwa maana tunasema msajili wa vizazi na vifo, yeye huyu ana kazi mbili tu za msingi: kusajili pale mtu anapozaliwa na kusajili pale mtu anapokufa. Kwa hiyo huyu mtoto anapozaliwa, basi huyu mzazi kama ana wazazi wake wengine, bahati mbaya wanazaliwa watoto hapo hapo wazazi, mzazi labda anafariki, pengine baba alitangulia, kwa hiyo anakuwepo hana mzazi. Kwa hiyo huyu nani mwangalizi, kwa maana guardian, huyu mlezi atakuwa ana wajibu wa kwenda kusajili huyu mtoto, kwa maana kwa huyu msajili wa vizazi na vifo. Kwa maana pale ukifika utapewa maelekezo ya namna ya kujaza kutoa taarifa pale ya mtoto, baba wa mtoto ni nani, alizaliwa lini, alizaliwa wapi. Kwa hiyo vitu vyote vitawekwa pale. Lengo la msingi tu ni kuja kukizi takwa la sheria hii kwamba huyu mtoto tutajua jina lake. Kwa hiyo huwezi kusajili mtoto bila kutaja jina. Kwa hiyo pale unapotaja jina ndio unasajili jina lake pale, alafu pale baadaye utakuja kutuambia babake ni nani, mama yake ni nani. Pale kuna taarifa za mzazi kwa maana baba, na taarifa ya mzazi kwa maana ya mama, na tarehe ambayo wamezaliwa, na utaifa pale chini watakuwa wanakuambia utaifa ni nani, basi utaifa wake ni Mtanzania. Kwa hiyo huyu mzazi au mlezi atakuwa na wajibu wa kumpeleka huyu mtoto kwenda kumsajili. Huyu msajili wa vizazi na vifo pengine watu wasijue ni nani, maarufu kwa jina la RITA. Kwa hiyo kwenye kila wilaya pale maarufu tunasema ofisi ya mkuu wa wilaya, ukienda pale unakuta, lakini kimsingi pale ofisi ya mkuu wa wilaya kwa sababu ni jina tu kwa maana maarufu, lakini ukifika pale kuna na vitengo mbalimbali. Moja kati ya vitengo hivyo utazikuta pale ofisi za hawa wasajili wa vizazi na vifo kwa maana ya RITA kwenye kila wilaya. Lakini kama huyu mtoto labda alizaliwa Lindi, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hajapatiwa, hajasajiliwa kwa maana kupewa cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo ina maana kwamba, lakini sasa hivi wazazi wamehamia Dar es Salaam, wana haki ya kwenda pale RITA makao makuu kwa ajili ya kufanya usajili huo kwa huyu mtoto. Kwa hiyo nitoe wito kwa watazamaji wetu, wale wote ambao watoto wao ambao wamewazaa au wale ambao wanaowalea ambao wako chini ya miaka 18, kwa maana hao watoto ambao hawajasajiliwa, basi muda ni huu, wafanye haraka iwezekanavyo kwenda kuwasajili ili waweze kuwapa haki watoto ambayo haki inaelezewa kwenye hii sheria kifungu cha 6, kwa maana sheria ya mtoto sura ya 13 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019. Ndugu watazamaji wetu, haki ya tatu ya mtoto ni haki ya kukua na wazazi wake. Kwa maana huyu mtoto ana haki kwa mujibu wa sheria hii niliyoitaja, kifungu cha 7 kinazungumzia kwa mapana kabisa kwamba mtoto ana haki ya kukua na wazazi wake. Tunapozungumzia wazazi wake, maana yake wazazi wake wawili.
Baba na mama. Kwa hiyo pale ambapo mazingira yanaruhusu, basi wazazi lazima waishi pamoja ili waweze kumpa haki huyu mtoto ya kukua na wazazi wake, isipokuwa pale ambapo ima mahakama imeamuru mtoto huyu akakae sehemu nyingine, labda vituo maalum vya kulelea watoto kutokana na matatizo au mazingira ambayo ya nyumbani kwa huyu mtoto anakoishi. Kwa maana akikaa na wazazi wake, huyu mtoto atapata madhara moja mbili tatu, na mahakama ikatoa maamuzi kwamba amri huyu mtoto asikae na wazazi wake, hapo huwezi kulazimisha. Au pale ambapo mzazi mmoja wapo au wazazi wote wanapofariki. Wakishafariki ina maana kwamba automatically hawawezi huyu mtoto kuishi na wazazi wake. Lakini kama wazazi wapo hai, wa huyu mtoto ana haki ya kuishi na wazazi wake. Hapa lazima tusikilizane vizuri ndugu watazamaji wetu, ni kwamba kuna tabia hii ambayo imezuka hivi sasa. Kwa maana wazazi wako Dar es Salaam, wazazi wako Arusha, wazazi wako Mwanza, wanakula raha pale ndani ya jiji, alafu mtoto anampeleka ndani kijijini huko, labda Lindi, Mavuji, ndani kabisa kule. Mtoto anakaa labda na bibi au anakaa na shangazi. Baba ana uwezo, mama ana uwezo, wako mjini. Hii tabia si mzuri, na kiukweli kabisa tunaenda kinyume cha sheria. Mtoto ana haki ya kukua na wazazi wake wawili. Kwa hiyo nitoe wito kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wa Kigoda cha Sheria TV, wale ambao wamebahatika watoto, watoto ni neema, na ndio maana sheria ipo kuwalinda. Wakae nao nyumbani, wasione uzia au wasione taabu kwamba mama anarudi kazini pale anakuta mtoto akimwita mama au anataka nipumzike bana. Hapana, mtoto ana haki ya kukua pamoja na wazazi wake. Na ninapozungumza hivi maana yake kwamba sheria inaposema hivi kwamba kuna tabia nyingine utakuta wazazi wapo na wako tayari kukaa na mtoto wao, lakini mtu anaamua tu kumchukua kwa nguvu zake au kwa mamlaka yake, huyu mtoto asikae pale, akae sehemu fulani. Labda mwingine anamtorosha mtoto kwenda kukaa sehemu nyingine bila wazazi kufahamu. Ujue kufanya hivyo ni kosa, na kubwa kuliko lote unamkosesha mtoto haki ya kukua na wazazi wake, na anatakiwa hii haki lazima tuifahamu, imo kwa mujibu wa sheria kifungu cha 7 cha sheria ya mtoto sura namba 13 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wafahamu kwamba mtoto ana haki sasa ya kukua, sio sasa, toka kipindi hicho sheria inatungwa, ya kukua pamoja na wazazi wake wawili.